Mheshimiwa Naibu wa Rais, usiwe na wasiwasi, tutatoboa. Ndimwiraga ndirĩ mũrogi na ndirĩ mũrathi, no nĩ nyonaga. Na igana metĩkĩtie tutatoboa. Wangapi wanaamini tutatoboa? Liwe na liwalo. Kitu mimi nataka ni kushukuru Bwana. Hii kitu umeanza Economic Forum na kuzungumza na Wakenya, hata ukiingia rais, tafadhali tuendelee nayo, au sio namna hiyo? Tuthie na mbere na wĩra ũrĩkũ wa kwaria na mũthamaki nĩguo kĩrĩa twetie tũgeka atĩa tũkanengerwo. Mimi Mheshimiwa Naibu wa Rais husema sisi ni wengi katika upande huu wa mkoa wa Kati, na ni kubarikiwa na Mwenyezi Mungu, sio kupenda kitanda. Ukisikiza wale wamezungumza hapa siku ya leo, wengi wamesema mimi ni hustler, mimi ni hustler, mimi ni hustler. But I'll tell you the following, that 90% of people in this county and in the region are small business people. Small business from 5,000 to about 50,000. Hiyo ndio biashara ya wengi wa watu, asilimia 90. Ombi langu, kwa sababu maneno yamesemwa mengi, ni tukichukua serikali yetu, mimi na wewe na hawa, sio yako, yetu. Tukichukua serikali tuweze kuweka maanani pesa ya biashara igawiwe kulingana na wingi wa Wakenya. Na hii ni kitu tushafanya hapa, inawezekana. Kwa mfano, tukianza Fuliza ya serikali ile itapeana shilingi 30,000 kwa mama huyu wa sokoni, akae nayo miezi mitatu na arudishe shilingi 31,000, atakuwa ako mbele zaidi ya mfuko ya shati. We do not want handouts. Tunataka access to cheap credit. Na ukitaka kujua benki kubwa zaidi duniani ni Grameen Bank of Bangladesh. Ilianza na jamaa anaitwa Mohamed Yunus, na kazi yake ni kupatia wamama women groups kwanza pesa shilingi rupia 2, anakaa nazo wiki 3, anarudisha mengine anapawa. So it is possible. Mimi ningependa ukisimama tu hapa, yale mengine ya one man one vote, hiyo ni story nyingine. Hii ya kugawa pesa ya biashara ni kugawiwa watu, si ngamia na sio eka ya mashamba, ni watu. Na nĩmũkũririkana inyuĩ twecaga na nderire Uhuru, my friend, we ũre ũtũnengere kĩrĩa gĩ gitũ kana nĩ gĩkahĩhania. Gĩtihĩhanĩtie rĩu, gĩtihĩhanĩtie biũ.